UPR ni mchakato unaoendeshwa na serikali ya Umoja wa Mataifa kuhakiki hali ya haki za binadamu kwa nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Lengo kuu la utaratibu huu ni kupitia na kuboresha hali ya haki za binadamu katika nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, manake UN au baraza lile la haki za binadamu ambalo linapitia haki za binadamu. Kwa hiyo mtandao wa tetezi wa haki za binadamu kwa kushirikiana na LHRC pamoja na Save the Children, kwanza kabisa kwa niaba ya wenzetu wote tunapenda kuipongeza serikali yetu kwa kushiriki mchakato huu toka ulipoanza mwaka 2011 kwa ukamilifu na kwa kushirikisha asasi za kiraia kwa undani kabisa. Tuseme mashirikiano yetu yamekuwa ni makubwa sana, na ripoti hizi zimekuwa zikiwasilishwa kwa wakati kwa tarehe ambazo zinakuwa zimetajwa. Lakini katika mapitio ya pili ya mwaka 2016 Tanzania ilipokea mapendekezo mengi zaidi kutoka 153 hadi 227, ambapo 133 sawa na asilimia 58 yalikubaliwa na 99 sawa na asilimia 43 yalikataliwa kabisa. Na ukiangalia mambo yanayofanyika hapa Tanzania, kwa mfano kuhusu kudhamana au kuhusu kuchelewesha kesi au kwa sitari ni huku ndani ndo kazi inaendelea sasa hivi, si ndio? Tumeona kabisa Mama Samia ndo kazi ambayo anaifanya humu ndani. Sasa kwa nini mapendekezo kama yale tunashindwa kuyakubali wakati huku ndani tayari michakato kama hiyo tayari inaendelea? Uhuru wa habari tayari Mama Samia mwenyewe ameshasema vyombo vya habari viwe uhuru. Tunaanza kufanya maboresho ya sheria sasa hivi, tuko kwenye mchakato. Tunachotushangaza ni kwamba mapendekezo yanayohusu hayo maeneo tunaona tena yanakataliwa. Ndio hapo kidogo tumeshindwa sisi kidogo kuelewa, labda ndio maana tunasema labda kwa sababu tuna muda, labda pengine ikipatikana muda wa kushauriana zaidi, yale mapendekezo ambayo tayari michakato yake mingine inaendelea humu ndani basi yanaweza kukubaliwa.
Tungetamani kwanza sheria, yani nchi yetu ikumbuke kwamba kuna mambo mengine tukiyakataa yanapeleka ujumbe mbaya kwenye jamii ya kimataifa, kwamba haya mambo yameshafika mpaka mahakamani, mahakama imeamua, na mara nyingi serikali imekuwa imesema itatekeleza. Sasa inapoenda kwenye mchakato kama huu na mbele ya hadhira ya kimataifa na watu wote wanaona, unasema hutatekeleza baadhi ya mapendekezo, ina maana pia unapingana na hukumu za mahakama. Kwa hiyo ni rai yangu tu kwa serikali, labda haikushauriwa vizuri au labda hizi hukumu hawana taarifa nazo. Wangepitia hizi hukumu wakajua kwamba kuna sehemu ambayo Tanzania inawajibika, kwa sababu kwenye mahakama za kikanda kwa mfano hizi ni mikataba ambayo tumeridhia, na tunasoma kifungu cha 26 cha mkataba wa Vienna inasema nchi inafungwa na mkataba wowote unaoingia wa kimataifa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana serikali yetu ingeheshimu yale maamuzi ya mahakama za kikanda na mahakama ya ndani. Mahakama ya rufaa ndio mahakama kubwa kabisa. Iangalie baadhi ya mapendekezo iliyoyakataa ili aweze kuyaridhia na kuyatekeleza kulingana na amri za mahakama.
Ustawi wa mtoto leo ni ustawi wa taifa kesho. Kwa hiyo masuala fulani kama hayajaenda vizuri kwa upande wa haki za watoto, nadhani tunajenga taifa ambalo baadaye litaenda kuwa mgogoro kwa wale watakao kuwepo. Kwa hiyo hasa kipengele cha sheria ile ya ndoa ambacho kina kwa mtazamo inaonekana kinanyanyasa haki ya mtoto wa kike ili asiweze kupata nafasi ya kujiendeleza na kupata misingi yake ya baadaye. Tunaomba serikali ikiangalie tena kwa ukaribu zaidi, na tusiangalie tu kwa misingi fulani, lakini tuangalie kwa misingi ambayo maslahi mapana ya mtoto kwanza. Na tukishaangalia maslahi mapana ya mtoto, tuangalie maslahi mapana ya taifa. Na taifa sio la leo tu, ni la leo na kesho. Kwa hiyo tunaomba wadau wote, tunaomba mataifa yote ambayo yanaweza kusaidia kushauri serikali yetu na serikali yetu kufu iangalie kwamba hilo swala ni muhimu sana kwa manufaa ya maendeleo na uchumi wa taifa hili.